ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. You have your mushaf. You open it. Okay. Fatabassama dhahikan, akatabasamu hali ya kucheka. Nabii Suleiman akatabasamu hali ya kucheka, na haya tumeyasema katika darasa iliyopita. So Prophet Solomon smiled and made laugh. The laughing started from smile. Huh? 19. You were not here last week, eh? It's that because you are fellow. Fatabassama dhahikan, akatabasamu hali ya kucheka, min qawliha, kutokana na kauli yake. So he smiled and start laughing because of statement made by that beast, small beast. Waqala, akasema Nabii Suleiman pamoja na kutabasamu na kucheka, pahala pa furaha na shangwe kabisa, lakini yeye bado akaendelea kumkumbuka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ndio jambo muhimu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha na wakati wa shida, wakati wa furaha na wakati wa huzuni, lazima kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu wako namna nne katika jambo hili kama wanavyosema wataalamu. Kuna watu wanamkumbuka Mungu wakati wa raha tu, wakati wa shida wanamsahau. Na kuna watu wanamkumbuka Mungu wakati wa shida tu, wakati wa raha wanamsahau. Na kuna watu wanamkumbuka Mungu katika hali zote, kama hapa inapoonekana kwa Nabii Suleiman. Na kuna watu hawamkumbuki Mungu katika hali zote. Kwa hivyo binadamu wako namna nne katika suala la kumkumbuka Mwenyezi Mungu. People are four kinds in a matter of remembering Allah, mentioning Allah. Some, they mention Allah when matters are happy to them. They say, Alhamdulillah, because he is happy, he got something. And some, they don't remember Allah when they are happy. They remember Him when they are in sadness or in trouble. And some, they don't remember Allah in any case, be it happy or trouble. And some, they remember Allah in any case, be it happy or trouble. Which group you choose to join? The last one. Fantastic. Unaona kazi? Kwa hivyo kundi la kuchagua ni lile la mwisho la kuwa unamkumbuka Mungu kwa shida na raha. Wakati wa raha unamkumbuka na wakati wa shida unamkumbuka. Tumevamiana. Hapa ni wakati wa raha na wakati wa mafanikio. Nabii Suleiman ameonyesha kumkumbuka. So Prophet Solomon remembered Allah in this happy situation. Waqala, akasema, Rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe. Mola wangu niwezeshe. Huenda ikawa hili niwezeshe la Kiswahili limeingiliana na la Kiarabu. Auzi'ni maana yake niwezeshe, au maana ya pili nisambazie, nienezee. Ndio ile yuwazza'u majanan wala yuba'u, kinasambazwa bure wala kiuzwi. Baadhi ya vitabu vinaandikwa yuwazza'u majanan wala yuba'u. Na neno hili tumelisema huko nyuma, fahum yuzaun, kwenye aya ya 17. The word yuzaun in chapter number 17, yuzaun is to be sprayed all over the area. So auzini, niwezeshe. Neno la pili nisambaze. But the meaning here, make me capable, make me able. Auzini in Kiswahili niwezeshe. An ashkura ni'mataka, nizishukuru neema zako. Anamuomba Mwenyezi Mungu amuwezeshe kuzishukuru neema zake. Maanake hata kule kushukuru nako ni uwezo. Kama hujapewa uwezo wa kushukuru, huwezi kushukuru. So he prays and say, Oh Allah, give me ability, power to thank you. Because if Allah Didn't give you power to thank him, also you will not thank him. So just give me power to thank you. The matter is too big to me. I heard from a small beast which it says. It's a very big matter. So I ask you, Allah, to give me power to thank you for that. Auzini, niwezeshe, an ashkura ni'mataka, kuzishukuru neema zako, allati, ambazo, an'amta alayya, umezineemesha kwangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu pia umewawezesha, baba yangu na mama yangu. Maana ni Sulemani kazaliwa mfalme na baba yake alikuwa mfalme. Kwa hivyo niwezeshe kushukuru neema zako juu yangu na juu ya wazazi wangu vile vile umewaneemesha. Hakuzaliwa maskini, hakuzaliwa lofa, amezaliwa kila kitu kinachohitajika katika maisha kiko mbele pale. Kwa hivyo anashukuru yeye kwa niaba yake na kwa niaba ya wazazi wake. Make me able to thank you. Eh? And ashkuraka. To thank you Allah, to say thank you Allah, because of your blessing to me and which you made it to my parents, my father and my mother. Because Solomon born as a king and his father was a king. So his father and his mother were in good time. And also he came to this world in a good time. So he asked Allah to make him capable to thank him because of blessing to him and blessing to his parents also. Understood? Ala walidai, najua wazazi wangu wawili. Hatari. Wa an a'mala salihan tardahu, na kwamba nitende wema utakaouridhia. Sio kushukuru tu na kuomba uwezo wa kutenda mema yatakayomridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Na hili tunasahau sana sisi, kuomba uwezo mahodari, lakini uwezo huu ufanyie nini? Ndo nakuwa mtu akitaka madaraka atafuta mashehe wamsomee madua na nini, atakuja misikitini atoe masadaka, anaomba nini? Anaomba cheo, si ndio? Ili afanye nini sasa? Atende wema. Hata haya mataasisi ya Kiislamu siku hizi mtu atafuta uamiri, anazunguka anaomba kura ili awe nini? Apate kile cheo, alafu afanye nini? Nafasi mbalimbali ziko namna hiyo, na wengine si vya uchaguzi, lakini watu wanafanya lobbying, nipigie debe bwana nipate ukadhi, nipigie debe nipate umufti, nipigie debe niwe katibu mtendaji wa kamisheni ya wakfu, nipigie debe sijui nikakae ofisi ya mufti kama katibu, nipigie debe niwe hivi niwe hivi. Ndiyo, ili ufanye nini? Lakini wa an amala salih, lengo, and to do good things, make me capable to thank you and to do good things. Huh? That is the target. You want leadership. You want to be high, but to do what? To do good things. Don't forget. You want to be an MP in your Mangochi district. To do what? Good for people. Wa an amala salihan. Na nitende nini? Tardahu, wema unaoridhia. Which you are pleased with that good thing. Will you give your will on that good thing? Allah. Wa adkhilni, na niingize, birahmatika, kwa rehema zako, fi ibadika salihina, katika orodha ya waja wako wema. Wa adkhilni, na niingize, birahmatika, kwa rehema zako. Maka usinitizame mimi, ukinitizama mimi na vitendo vyangu, pengine utasema huyu hana sifa za kuingia katika kundi la watu wema. Kwa hivyo kubwa, uniingize kwa rehema zako. Waadkhilni, na uniingize, birahmatika, kwa rehema zako wewe Mwenyezi Mungu tu basi, fi ibadika, katika waja wako wema, asalihina, wale wema, na mie ni wemo katika orodha. Inaonekana uongozi na kuwa mwema ni kazi ngumu sana. Mtu akishapata uongozi, akipata ukubwa wowote ule, alafu kuwa mwema akaingizwa katika orodha ya waja wema, kazi yake si nyepesi, ngumu, kwa sababu ile mikiki mikiki na mitihani yake, kumtoa kwenye mstari wa wema inakuwa rahisi sana na kumwingiza kwenye kundi la watu wabaya. Ndio maana anaomba wa adkhilni and enter me birahmatika, by your mercy, fi ibadika salihin, in a group of your good people. Consider me in.
Because it is difficult for a leader, a wealth person, a very famous person to be among the good people. It's very challenging thing. So I pray Allah, just by your mercy, through your mercy, enter me in it. Understood? Waadkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Tunamsaidia mwenzetu huyu kutoka Malawi, eh? Na ni Muislamu mwenzetu. Watafaqada taira, na akawakagua ndege siku hiyo. Tafaqada maana yake kupita, kukagua, kutizama hali. Zamani ilikuwa tunasema nenda kamkague mgonjwa. Kumkagua mgonjwa, maneno ya kishamba, Waswahili wa mjini hawapendi, lakini watu wa shamba sema natoka kumkagua mgonjwa, maana kumtizama hali yake ndio kukagua. Lakini kuna kukagua jeshi, paredi, kuna kukagua biashara yako inavyokwenda. Una shughuli ya harusi, unakwenda jikoni unakagua kwamba chakula kinaandaliwa na kweli kwa ule muda tuliopanga watu watakula. Kote ni kukagua huko, na hilo ni jukumu la nani? La kiongozi mwenye dhamana ya jambo, lazima alikague. Mtume SAW salam alikuwa akikagua safu, anaangalia safu ziko sawa. Hizo ni sunna hiyo, kuzikagua nini safu. Na kama unahisi watu wanaelewa vizuri, unakwenda sawasawa, si lazima. Lakini ukiwa na wasiwasi, una haki ya kutizama kila mahala mpaka nyuma, ukarudi ukazicheki vizuri, au ukamwambia mtu ambaye anafahamu yuko nyuma, unamwona, eh bwana, hebu zikague hizo safu, usirekebishe, kukagua. Tumeelewana maana ya kukagua? Watafaqada tayra, and he went to check birds because in his army birds also were there, so he went to check them, like a leader going to check a group of police, a group of army, anyone. If you have wedding and you have cooking in your house, you go to the kitchen to check the food is ready. That is to check anything. Watafaqada tayra, na akenda kukagua nini? Ndege. He went to check birds at their group. Ndege taira, na hapa ni wengi, hakusema taira, angekuwa huyu mmoja. Taira many, wengi. Faqala, akasema malia, na nini mimi, la ara alhudhuda, simuoni hudhud. Yani wakisema Waarabu malia, mbona mimi, Kiswahili chetu tunasema mbona mimi, wa malia la abudu alladhi fatarani, na nini mimi nisimwabudu ambaye ameniumba. Samalia la ara alhudhuda, na nini mimi simuoni hudhud katika hii grupu la jeshi la ndege. Na katika ndege alikuwemo hudhud ambaye ni miongoni mwa ndege anaowaamini sana kwa kuleta taarifa za mbali. Wengine wanasema huyu hudhud ndio yule ndege anaitwa kihodi. Yuko ndege anaitwa kihodi, anafanya kama kincha huku nyuma kwenye kichwa, wanasema huyu ndio hudhud, lakini hatuna lazima kukubaliana nao. Hudhud wasema ndio hiyo hodi hodi, kaitwa hivyo hodi hodi, vile anavyolia hodi hodi hodi, ukasema ndio hudhud, kihodi. Lakini kwa vyovyote vile alikuwa ndege. So when he went to check birds, he said, why I don't see hudhud? Hudhud is a kind of bird. And he used to send it anywhere to bring information. So among the birds, he didn't see Hudhud. And he said, why don't I see Hudhud in this group? Where it is? Yuko wapi huyu Hudhud? Mali ala aral Hudhuda, mbona mimi simuoni Hudhudi? Anasema amkana min alghaibina, au amekuwa miongoni mwa watoro. Ghaib maana yake mtoro, akuhudhuria. Ndio maana zamani tukisomeshwa chuoni, ukitajwa jina lako fulani bin fulani, Salum Saba Mbaruk hadhir. Hata skuli zamani ilikuwa tunasema hadhir zamani sana, na kama hayupo unasema ghaib au ma hadhir. Unaweza kukataa ukasema ghaib. Ghaib is absent. Ghaib is like that in class. When a teacher mentioned your name, you say absent. I will say present if you are. If one is not there, you say absent. That is ghaib. So why I don't see Hudhud? Oh, he became among the absentees. He didn't attend this meeting. Mali ala ara alhudhuda, kwa nini mimi simuoni Hudhud? Am kana min alghaibina, Au amekuwa miongoni mwa watoro? Hayupo tena, naye katoroka kwenye kikao kikubwa namna hii, na mimi nina haja naye sana, nataka nisikilize taarifa zake kwa kazi nilizompa. Mbona hayupo? Inaonekana ilikuwa ni siku ya paredi, siku kubwa ya kitaifa. Ilikuwa kama vile siku ya mapinduzi kwa serikali ya Zanzibar au siku ya muungano kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano au uhuru wa Tanganyika. Kwa hivyo lile jeshi na nani na kila mtu, na wewe ni mfalme, lazima awepo pale akague mambo yanavyokwenda. Ilikuwa ni sherehe kubwa ya kufana kabisa ya kitaifa, na ndio maana nimekwambieni ndani ya Qur'an ukisoma habari za Nabii Daud na Nabii Suleiman huikosi siasa, si unaiona imejitokeza matamasha ya kisiasa. It was like a national day. It was like a political national day. So he wants to see everybody, every department there. Maybe he wants to hear some reports. And Hudhud was among the absentees. Oh, tumefahamiana. La uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Yakamtoka maneno Nabii Suleiman makali makali, la uadhibannahu, kweli hakika nitamuadhibu. It is indeed I will torture him, I will punish him. La uadhibannahu. King Solomon became angry, furious. You know, furious, not thinking anything. La uadhibannahu, lamu hiyo muwatia lilqasam, na nuni hiyo nuni taukid. La uadhibannahu, kweli hakika nitamwadhibu, simwachi mshenzi. Siku kama hii ya leo, kwa nini haonekani hapa kwenye jambo kubwa kama hili? Mimi mfalme mzima wa nchi nimeacha yangu kuja kukagua jeshi la ndege, alafu yeye anakuwa muhuni, anatoroka. Simwachi. Akasema maneno kwa hasira. A king himself left everything and came to check why Hudhud is not there. Is he busy more than president? It's not. So he became furious, angry. La u'adhibannahu, I will torture him, I will punish him for sure. Adhaban shadidan, adhabu kali, severe punishment, big punishment. Adhaban shadidan, adhabu kali, nitamwadhibu. Simpi adhabu ya kitoto. It's not only stick, huh? Maybe slaughtering, maybe eh? Tampiga kipigo cha kwelikweli. La uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu, au nitamchinjilia mbali, or I will slaughter it. Finish. Dhabaha yadhbahu, slaughtering, tamchinjilia mbali. Ile nuni nuni taukidi, kwa hivyo unaongeza maneno au la adhbahannahu, or I will slaughter him away, au nitamchinjilia mbali huyu, sina haja naye, kata kichwa tu. Kwa nini anafanya utovu wa adabu? Na inaonekana Nabii Suleiman alikuwa kiongozi wa kijeshi. Viongozi wa kijeshi wao hawana adhabu ndogo, ndugu yangu. Wamekusamehe sana ukayachote maji ya karo ya chooni kwa mdomo, tia kwenye ndoo kamwage mpaka umalize. It seems that King Solomon was militant. The small punishment is to drink water of the toilet and to pour it outside until you finish it. This is a small punishment you get. Hana mchezo Nabii Sulemani, mkali mno, hasa kwa kesi ya kukagua jeshi lake, sababu anataka kutazama nguvu ya nchi iko wapi. Kwa nini lilegee jeshi namna hii? Alikuwa mkali.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.